Za asubuhi, mtazamaji wa ITV popote pale ambapo natutazama, karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Juliet Robert. Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Omar Othman Makungu amemwapisha rasmi Dr. Hussein Mwinyi kuwa rais wa awamu ya 8 wa Zanzibar, huku rais huyo mpya akitangaza kuwa yuko tayari kuongoza serikali yenye maridhiano ya katiba ya Zanzibar. Mwanahabari wetu Faruk Karim na taarifa zaidi.
Mimi Hussein Ali Mwinyi naapa kwamba nitazitekeleza kazi zangu za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa uaminifu na uadilifu na kutimiza wajibu wangu kwa moyo wangu mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba na sheria, nikiongozwa na haki, mila na desturi za Zanzibar bila ya kushawishiwa, woga, upendeleo au chuki. Na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Akizungumza na wananchi baada ya kula kiapo hicho cha urais wa Zanzibar katika sherehe za aina yake zilizofanyika katika uwanja wa Amani na kuhudhuriwa na maelfu ya wananchi wakiongozwa na viongozi wa juu wa serikali zote mbili, viongozi wa vyama vya kisiasa, marais wastaafu wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano, Dr. Hussein Mwinyi aliwaahidi Wazanzibari.
Zanzibar mpya yenye neema tele kama tulivyoahidi wananchi wa Unguja na Pemba wakati wa kampeni zetu. Kama nilivyozungumza wakati wa kupokea matokeo ya uchaguzi pale Tume ya Uchaguzi, na leo naomba nirudie. Lengo letu ni kuijenga Zanzibar. Zanzibar mpya itajengwa na sisi sote bila kujali tofauti zetu za kiitikadi.
Aidha, Dr. Hussein ambaye baada ya kiapo hicho alikagua gwaride rasmi la vikosi vya ulinzi na usalama ikiwa vilivyoongozwa kiustadi na kiufundi na Luteni Kanali Donald Matutu Sengo, ikiwa ni ishara ya kuanza kwake awamu ya 8 na kupokea utii wa vikosi hivyo. Amesema serikali yake itakuwa yenye kufuata misingi ya haki na uadilifu.
Muda mfupi uliopita nimekula kiapo kuwa rais wa awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nasimama kwa unyenyekevu mkubwa sana kushukuru. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa uhai, kunijalia afya na kuniruzuku dhima hii kubwa iliyo mbele yangu ya kuwaongoza na kuwatumikia wananchi wenzangu wa Zanzibar. Natambua wajibu unaoambatana na dhima hii. Wajibu huo ni kuwaongoza Wazanzibari kwa misingi ya haki, uadilifu na usawa kwa wananchi wote.
Mapema rais anayemaliza muda wake wa miaka 10 Dr. Ali Mohamed Shein aliwasili uwanja huo wa Amani na kupokelewa kwa shangwe kubwa na aliagwa kwa gwaride rasmi la vikosi vya ulinzi na usalama na kupigwa mizinga 21 na baadaye kuaga wananchi wa Zanzibar kwa kuzunguka uwanja huo wa Amani ndani ya gari ya uwazi, ambapo baadhi ya wananchi walitoa maoni yao kuhusu hafla hiyo na sherehe hizo.
Watu ambao ni wachapakazi, watu ambao wana maslahi mapana ya Wazanzibari, kitu ambacho mimi naona kwa kweli tunapaswa tumuunge mkono Watanzania wote na hasa Wazanzibari, ili aweze kubeba ndoto ya maono ya Wazanzibari ambayo leo ameweza kuelezea hapa.
Kauli yake ile itatupanga, yani tunatakiwa tujipange vizuri, kwa vile kama ikaamua kuwa hivyo, itamana na sisi kama watendaji inabidi sisi na sisi tuwe wawazi, tuwe wa kweli, ili tufikie lengo ambalo yeye mwenyewe anasema kwamba yajao ni neema tupu. Kwa hiyo kama ni neema tupu, yeye alilenga huko, kwa hiyo na sisi inabidi kama watendaji tufike huko.
Hivi jamani, tushapiga siasa kwa wingi, tushajaribu kila mtu kutafuta anayempendaye. Sasa hivi ni wakati wa umoja kujenga taifa letu.
Kwa uwezo wake nchi ya Zanzibar itakwenda kwa haraka sana, kwa sababu ni mtu mtulivu, mwenye hekima, mwenye uwezo mkubwa, mbunifu, mkakamavu na mwenye uwezo wa kufanya mambo makubwa. Kwa ninaamini kwa kuchaguliwa kwake kuwa rais wa Zanzibar ataweza kufanya mambo makubwa.
Rais mpya ya awamu ya 8 wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ameapishwa na kula kiapo kwa rais wa visiwa hivi.
Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.
Jeshi la polisi mkoani Geita linamshikilia afisa ardhi wilaya ya Nyang'hwale Agustino Sibeye kwa kuwagonga na gari wanafunzi wanne wa shule ya msingi Ibambilwa na kufariki dunia wakati wakivuka barabara kuelekea shuleni. Kutoka mkoani Geita, Basil Eliasi na taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe anasema afisa huyo wa ardhi aliyejulikana kwa jina la Agustino Sibeye alisababisha vifo hivyo akiwa kwenye mwendokasi eneo la makazi ya watu bila kuchukua tahadhari.
Gari yenye namba T 186 EPR Toyota Harrier ilikuwa inaendeshwa na mtu anaitwa Agustino Sibeye, miaka 38. Huyu ni afisa ardhi wilaya ya Nyang'hwale, huwa anaishi Geita mjini. Kwa alfajiri ya leo akawa anatoka Geita anaelekea kazini kwake Nyang'hwale. Huyu kufika eneo la Karumwa amewagonga wanafunzi wanne na kusababisha kifo hapo hapo, wanafunzi wa shule ya msingi. Wanafunzi hao wa kwanza anaitwa Kale Matias Kisinza ana miaka 15. Huyu kijana ni mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Ibambila. Mtoto wa pili ni Julius Fikineo Joseph ana miaka 7. Huyu ni mtoto wa darasa la kwanza shule ya msingi Ibambila. Watatu anaitwa Tobias Marco Nzenagi miaka 19. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la 5 shule ya msingi Ibambila. Na huyu anaitwa Shukrani Masumbuko Petro miaka 14. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Ibambila. Wanafunzi hao wamefariki hapo hapo kutokana na ajali hiyo, na huyu afisa ardhi amekamatwa, anashikiliwa na jeshi la polisi.
Wakati huo huo, jeshi hilo linamshikilia Vestina Michael, mkazi wa eneo la Buseresere wilayani Chato, kwa tuhuma za kusababisha kifo cha Mariam Msalaba wakati akimtoa mimba.
Jeshi la polisi mkoa wa Geita vile vile tunamshikilia mama mmoja anaitwa Vestina Michael, yeye ni mkazi wa Buseresere, ana miaka 44. Kwamba juzi tarehe 31 mwezi wa 10 kuna binti anaitwa Mariam Msalaba mwenye umri wa miaka 40 ambaye sasa hivi ni marehemu, alifia akiwa nyumbani kwake. Sasa ndugu wa marehemu wakaleta malalamiko polisi kwamba huyu amefia nyumbani kwa huyu Vestina Michael, alikuwa anamtolesha ujauzito, alikuwa mjamzito. Kwa hiyo jeshi la polisi tukamchukua huyu marehemu kwenda hospitali kuchunguza, tukagundua kama kweli huyu binti alikuwa afanya utoaji wa mimba, abortion. Kwa hiyo tunamshikilia huyu Vestina Michael ambaye ndio mwenyeji wake, kuisaidia polisi kufikia uamuzi wa haki.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Basil Elias, ITV.
Benki ya NMB imeahidi kuendelea kushirikiana na serikali katika kuwakomboa wananchi vikiwemo vikundi mbalimbali vya kijamii katika kuondokana na umaskini kwa lengo la kuboresha maisha yao. Mwanahabari wetu Shaban Tole anaripoti.
Kati Bwana Nsolo Mlonzi amesema hayo jijini Dodoma katika zoezi la kukabidhi hundi za mikopo na vitendea kazi kwa vikundi mbalimbali chini ya halmashauri ya jiji la Dodoma, ambapo amebainisha kuwa NMB itaendelea kutoa elimu stahiki ya utunzaji na matumizi ya fedha za mikopo hiyo.
Lakini sisi kwa nafasi yetu kama NMB tumeshiriki kuweza kuhakikisha yale maagizo ambayo yanatolewa na serikali kwa maana ya kutoa fedha kwa ajili ya kina mama, walemavu na vijana yanawafikia kwa wakati, lakini pia malengo ambayo jiji yanaweka pamoja na vikundi hivi yanatimilizika.
Akizungumza katika makabidhiano hayo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge amesema kuwa nia ya serikali ni kuyakomboa makundi mbalimbali kiuchumi, yakiwemo makundi ya vijana, wanawake na walemavu, huku akiitaka jamii kuchangamkia fursa za mikopo inayotolewa na halmashauri zilizopo katika mkoa wake.
Kwamba hii ni fursa, ni fursa kubwa, na mimi niwaambie, maendeleo ya nchi kamwe hayataletwa na nchi nyingine, yataletwa na sisi wenyewe wananchi wa nchi husika. Kwa serikali imeleta fursa hizi, tuzitumie.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa jiji la Dodoma Bwana Joseph Mafuru amesema kuwa mwaka huu jiji la Dodoma limetoa zaidi ya milioni 500 kwa makundi hayo.
Baada ya halmashauri kubaini changamoto za upatikanaji wa maeneo ya wajasiriamali, Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri imetenga eneo kubwa lenye ukubwa wa ekari 8 pale Nzuguni ambalo lipo katikati ya stendi na soko la Mheshimiwa Job Ndugai kwa ajili ya kuwawezesha kufanya shughuli zao katika eneo hilo. Aidha, kwa mwaka huu wa fedha huu tulionao, halmashauri imetenga jumla ya milioni 500 kwa ajili ya kuendeleza eneo lile pale Nzuguni.
Kwa hii kabla ya awamu ya tano ilikuwa inatoka, lakini ni lazima kikundi kiwe tayari kina mradi. Lakini kwa maelezo ya Mheshimiwa Rais, sasa hivi tunaitoa hata kama kikundi hakina mradi.
Sisi ni wanufaika wa 4% za jiji ambao tumepewa milioni 30 zilizoweza kutuwezesha kutoka tulipokuwa mpaka hapa tulipoingia, lakini yote ni awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Miongoni mwa wanufaika wa mkopo huu wa 2%, sisi tuko katika kikundi cha Jikomboe na tumepata mkopo wa milioni 10.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Shaban Tole, ITV.
Jeshi la polisi mikoa mbalimbali limefanya doria ya kudhibiti maandamano yaliyokuwa yameitishwa na viongozi wa vyama vya Chadema na ACT Wazalendo kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu na kudai tume huru za uchaguzi. Tupate taarifa zaidi.
Katika jiji la Dar es Salaam, makundi mbalimbali ya polisi yalionekana katika mitaa wakiwa katika magari yao, huku baadhi ya wananchi wakiwataka watu kutulia majumbani mwao na wasifanye maandamano kama ilivyotangazwa na baadhi ya viongozi wa siasa.
Mi kwa sababu asubuhi wakati nakuja hapa nikasikia tunasema kuna maandamano. Sababu tukaambiwa tuingize baiskeli zetu ndani kule, lakini nikishangaa mpaka saa hizi naona kimya. Maandamano hamna, ila mimi wito wangu hao waliofanya ujinga bora waache. Wafanye kazi zao nyingine.
Swala la maandamano limesikika na tumeona kwenye mitandao kwamba leo watu wataandamana, lakini mwisho wa siku hakuna maandamano. Sababu nimetoka maeneo ya Oysterbay Posta mpaka nimefika hapa Tazara, sasa hivi kuna amani, hakuna mshike mshike wote barabarani. Sijui kwa hapo baadaye tena, lakini kwa sasa jiji zima limetulia.
Huko mkoani Mtwara, jeshi la polisi mkoani humo limesema hakuna mwananchi wala kikundi kilichojitokeza kufanya maandamano licha ya kuweka ulinzi kila kona na kuwataka kupuuza kauli zinazoweza kusababisha chuki pasipo sababu za msingi.
Nitoe wito kwa wananchi, kwanza wapuuze kauli zilizotolewa na viongozi wa hivyo vyama za kuitisha maandamano, na furaha yangu ni kwamba leo kwa mkoa wa Mtwara hali ni shwari, hakuna mwananchi hata mmoja aliyejitokeza kufanya maandamano barabarani. Na nipende tu kuchukua nafasi hii kuwaomba wananchi watii sheria, wabaki majumbani, wabaki kwenye shughuli zao za kawaida za kiuchumi. Tuachane na kauli ambazo zinatuletea chuki zisizokuwa na sababu.
Ukiangalia naweza nikasema kwamba tarehe 28 Watanzania walifanya jambo ambalo wao wanaamini au Watanzania kwa jumla tunaamini kwamba ni mustakabali wa maisha yetu, lakini pia mustakabali wa vizazi vyetu kwa miaka 5 ijayo. Kilichofanya mimi naamini kwamba ni Watanzania wenyewe waliamua. Kwa hivyo leo kusikia kwamba watu wanakwenda kuandamana eti kupinga maamuzi, mimi naona kwamba ni jambo ambalo haliingia akilini.
Huko jijini Mwanza, jeshi la polisi limefanikiwa kuzima jaribio la maandamano yaliyoitishwa na baadhi ya viongozi wa vyama vikuu vya upinzani nchini kutaka uchaguzi mkuu urudiwe baada ya kufanya doria katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza pamoja na manispaa ya Ilemela kuanzia majira ya saa 11 alfajiri.
Wananchi wanaofanya kazi zao, wafanya biashara ndogo ndogo, biashara kubwa kubwa, waendelee na kazi zao bila hofu. Tumeona kule ziwani kule wavuvi, kina mama wanaendelea na shughuli za samaki na dagaa. Ingia kwenye masoko, shughuli zinaendelea kama kawaida, mabenki yanaendelea kama kawaida, katikati pale mitaa ya Pamba, shughuli zinaendelea, vijana wa bodaboda, vijana wa bajaji wanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mpaka muda huu kusema kweli, hali iko shwari shwari kabisa.
Mkoani Iringa, baadhi ya wananchi wameshauri viongozi wa vyama vya upinzani ACT Wazalendo na Chadema kutafuta njia mbadala ya kufikisha malalamiko yao ya kutoridhishwa na mwenendo wa uchaguzi mkuu uliopita badala ya kuhamasisha maandamano.
Uchaguzi ushafanyika na mshindi ameshapatikana. Cha msingi sisi wa Tanzania tufanye kazi kudumisha amani yetu ambayo aliasisi baba wa taifa. Cha msingi nafikiri viongozi wa siasa wao wakae Waone ni nini cha kufanya, lakini sio maandamano.
Huko jijini Dodoma, akizungumza katika mazoezi ya utayari kwa vikosi vya jeshi la polisi, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Giles Muroto amesema mkoa wa Dodoma upo salama kwa tukio la kuapishwa kwa rais, huku akiwahakikishia usalama wageni wote ambao wamekwisha anza kuingia mkoani humo kwa ajili ya sherehe hizo.
Kama mnavyoona tukitoka hapa tunakwenda kazini. Hapa tuna nguvu ya kutosha, na wewe mwenyewe unaona tuna vikundi vya polisi jamii ambavyo tumetrain, unaviona pale. Nimekuja kwenye ulinzi hapa. Tuna wilaya zetu, kuna majirani zetu tutakuwepo. Wewe utaona siku hiyo, siku moja kabla, siku mbili kabla, sisi tuko kazini muda wote. Kwa hiyo wasio na wasiwasi wananchi wa Dodoma kwamba ugeni wa uapisho utakao kuja tutahakikisha kwamba wanalindwa na hakuna hata mmoja atakayepata adhara hata mmoja. Kwa hiyo wananchi waendelee na shughuli zao za kawaida, tuwatake wenye nyumba za kulala wageni watusaidie kukaa pamoja kuhakikisha kwamba wageni wetu wanawapokea, wanalinda mizigo yao, wanalinda heshima zao.
Wananchi mkoani Songwe wamekemea mpango wa maandamano ya amani uliotangazwa na kufanywa na vyama vya upinzani kuanzia jana Jumatatu, wakidai kuwa hatua hiyo itaathiri shughuli za kiuchumi na kuitaka serikali kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unalindwa kikamilifu. Kutoka mkoani Songwe, Gabriel Kandonga na ripoti.
Siku 4 zilizopita walilazimika kufunga biashara zao kupisha vurugu za kisiasa na kwamba hawako tayari kusitisha huduma kwa wateja wao kwa mara nyingine tena na kuitaka jeshi la polisi kufanya kazi yake.
Tangaza maandamano, nafikiri wa nchi jirani hawatakuja kwa sababu kila mtu anahofia usalama wake, kwa sababu maandamano yanaashiria vita. Kwa hiyo vita ikisha ingia ndani na hapa tuko mpakani, itatuathiri sehemu kubwa sana.
Toka juzi vurugu vimetokea, tumeshinda ndani, tujaingiza pesa, maduka yameasiliwa kama unavyoona. Kwa maana hiyo wanapoanza vurugu kama hizo tena wanasema kwamba maandamano ya amani, hayo sio ya amani tena. Watatupeleka kule tulipokuwa mwanzo na tutashindwa kufanya biashara zetu vizuri.
Katika wilaya Mbozi nako pia makundi ya madereva wa mabasi, bodaboda, bajaji pamoja na wadau wengine wa masuala ya uchumi wamepaza sauti na kusema,
usidai haki yule akaumia au wewe ukaumia. Haki idaiwe katika misingi ya haki, lakini si haki kwa vurugu. No.
Ile ninachoshukuru kwamba huu uhuru nilionao, nauza, najua kwamba hii ndio riziki yangu mimi na watoto. Tunataka amani itawale hapa petu Tanzania.
Kama mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Songwe, bodaboda yoyote atakayejihusisha kwenye maandamano kabla serikali haijamshughulikia, basi sisi tutaanza naye kama chama kumchukulia hatua za kinidhamu za kazi yetu.
Wakuu wa wilaya za Momba na Mbozi wamezungumzia mpango huu wa maandamano na kueleza msimamo wa serikali.
Vyombo vyote vya ulinzi na usalama havina taarifa kwamba kuna maandamano hayo yameombwa au yana kibali. Kwa hiyo sisi hatuna taarifa, na kwa mantiki hiyo hayo maandamano ni batili. Mimi niwahakikishie kwamba amani sisi ipo na niwaambie waendelee na shughuli zao kama kawaida.
Hatuhitaji vurugu katika wilaya yetu ya Mbozi. Na hatutarajii kuona mtu yuko barabarani anayetaka kujaribu basi atachokutana nacho kwa barabarani basi asije akamlaumu mtu.
Kutoka mkoani Songwe, Gabriel Kandonga, ITV.
Watazamaji wa uchaguzi mkuu wa Tanzania kutoka taasisi za kiraia wamesema kuwa uchaguzi ulikuwa wa uwazi, usawa na uhuru kutokana na kanuni zilizoeleweka na wadau wote kuzingatiwa. Tujiunge na Esther Sangai kwa taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Action for Change Bibi Martina Kabisama amesema walipata nafasi ya utazamaji wa mchakato wa uchaguzi kwenye maeneo mbalimbali yakiwemo maandalizi ya kampeni, kupiga kura pamoja na zoezi la majumuisho ya kura na kutangaza kwa matokeo.
Tunaweza kuhitimisha kwa kusema kuwa kampeni zilifanyika katika hali ya amani na utulivu, kwamba kunapotokea hali yoyote ya sintofahamu, vyombo husika viliweza kuchukua hatua stahiki. Ndugu wanahabari, siku ya uchaguzi, yani election day au polling day, siku ya uchaguzi watazamaji waliofanya kazi chini ya ACHA walitembelea jumla ya vituo vya kupigia kura, yani polling stations vipatavyo 715. Katika siku husika, taasisi ilishuhudia mazingira mazuri ya upigaji kura kutokana na utaratibu mzuri uliowekwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kutoka Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.
Wanachama 20 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Singida wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Emmanuel Jingu wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Singida kujibu mashtaka matatu likiwemo la kuendesha genge la uhalifu. Kutoka Singida, Elisante Mkumbo anatupasha zaidi.
Mbele ya hakimu mfawizi wa mahakama hiyo Consolata Singano, imedaiwa na mwanasheria wa serikali Karin Mrango aliyekuwa akisaidiwa na Michael Ngomboko na Almachus Bagenda kuwa kwa pamoja watuhumiwa walifanya makosa siku ya Oktoba 29 na Novemba mosi mwaka huu katika mtaa wa Minga, barabara kuu ya Arusha, huku wakijua ni kosa kisheria. Karin amewasomea washtakiwa hao makosa mengine kuwa ni kula njama kwa nia ya kutenda kosa, huku kosa la tatu likiwa ni kufanya kosa la kukusanyiko lisilokuwa halali, hali iliyoelezwa inaweza kuhatarisha usalama wa nchi. Watuhumiwa wote wamekana mashtaka dhidi yao na shauri hilo limeahirishwa hadi siku ya Novemba 13 mwaka huu litakapokuja kutajwa tena, na watuhumiwa wamerudishwa rumande baada ya mahakama kukubaliana na upande wa mashtaka kuwa makosa ya washtakiwa hao ni ya hujumu uchumi, hivyo hawapaswi kupata dhamana. Kutoka hapa Singida, Elisante Mkumbo, ITV.
Familia mbili zenye jumla ya watu 13 wanaoishi kwenye majengo ya kihistoria katika mji wa Mikindani, manispaa ya Mtwara mkoani Mtwara, wameomba serikali kuyakarabati haraka majengo hayo, kwani mbali na kulinda historia isipotee, majengo hayo yamekuwa hatarishi kwa maisha yao. Modestus Mwambe ana taarifa zaidi kutoka mji wa Mikindani.
Familia hizo zimesema majengo haya ya kale yaliyojengwa karne ya 18 na kubeba historia kubwa ya mji wa Mikindani yamekuwa yakiharibika kila mwaka na kutishia maisha yao.
Maisha ndio kitu kinachoninyonga roho yangu, itakuwa raha sina, nahangaika tu na watoto. Hatari yangu hapa ninapokaa, sidhani kama mimi nani nikifika kifuku nikiokoka nitashukuru, maana imekwisha kwisha.
Sisi kwa hapa Mikindani tulitegemea hizi ndio hifadhi zetu ambazo za kupata kwa kila kitu na kuona kwamba sisi itatusaidia, lakini mpaka hivi sasa serikali kwa kweli haijatufanyia chochote. Mimi nataka serikali itusaidie haya majengo yatengenezwe ili hifadhi yetu iwe safi.
Kwa upande wake, afisa mkazi wa taasisi ya Trade Aid inayosimamia uhifadhi wa mji wa Mikindani Emmanuel Mwambe amesema tangu korona imalizike watalii wameanza tena kutembelea Mikindani na kufikia idadi ya 100 hadi sasa, huku akitoa ushauri kwa serikali juu ya uhifadhi wa majengo hayo.
Kama ulivyoona, ni kweli ni hatarishi. Mbaya kuliko utakuta wakati tofauti watoto wanacheza katika ya majengo. Lakini ukiacha hivyo, kiuchumi haya majengo yanaweza kubadilishwa yakazidi kuwa ni chanzo ya kivutio kwa watalii katika mji mkongwe. Mimi naamini kabisa serikali ya Mheshimiwa Magufuli ni serikali sikivu, na alipita hapa wakati fulani akatoa mchango wake katika lile jengo la Nyerere akionyesha kuguswa na mji mkongwe. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa shirika Trade Aid ningeomba basi vyombo husika vichukue hatua za haraka. Historia inasema kwamba haya majengo ya kihistoria yakianza kubomoka hayasubiri. Tunaweza kusema mwakani au baada ya miaka miwili tuje kuanza kukarabati, tutakuta uwanja mtupu.
Naye mhifadhi wa mambo ya kale mji mkongwe wa Mikindani Hilary Jabila amesema serikali inatambua changamoto ya majengo ya kale kuhitaji ukarabati, ambapo amesema ukarabati huo utaanza kwa majengo matatu.
Tuna jengo letu hili ambalo ni soko la zamani la watumwa, lipo katika mchakato wa kulikarabati, kutoa ofisi za makumbusho ya taifa, nyumba alofikia Mwalimu Nyerere pamoja na jengo la zamani la gereza. Haya ni majengo matatu muhimu ambayo tayari michakato yake imeshaanza.
Nikiripoti kutoka mji wa kihistoria wa Mikindani katika manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ni Modestus Mwambe, ITV.
Wakala wa Misitu Tanzania TFS kupitia shamba la miti Wino limekabidhi mifuko 280 ya saruji yenye thamani ya shilingi milioni 5 kwa Kanisa Katoliki, Kanisa la TAG Lilondo na msikiti wa Hamadia Mkongotema kwa ajili ya kusaidia shughuli za ujenzi. Kutoka Madaba Songea mkoani Ruvuma, Joseph Mwambiji anaripoti.
Meneja wa shamba la miti la Wino lililoko kata ya Wino halmashauri ya wilaya Madaba ambayo liko chini ya TFS Bwana Lucas Mabusi amesema wamekabidhi mifuko 140 kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa ukumbi na kukarabati nyumba ya mapadre, mifuko 40 kwa ajili ya kusaidia kukarabati kanisa la Tanzania Assemblies of God la Lilondo.
Sasa sisi kama wakala wa huduma za misitu tukaguswa na hilo, tukiwa tunaamini kabisa kwamba kwenye nyumba za ibada ndiko amani ya nchi hii inakopatikana. Kwa hiyo tumetoa mifuko 40 ya saruji ili iweze angalau kusaidia kidogo maboresho ya nyumba hii ya ibada.
Pia Bwana Mabusi amesema wametoa mifuko 100 kwa ajili ya kusaidia kukarabati msikiti wa Madia Mkongotema.
Huu msikiti kama tunavyoona uko katika hali ambayo sio nzuri sana. Sasa sisi kama taasisi TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania, tukasema tutoe kidogo kulingana na uwezo wetu. Kwa hiyo leo tumekuja kukabidhi mifuko 100 ya saruji kwa ajili ya ukarabati wa huu msikiti.
Akizungumzia misaada hiyo, naibu askofu wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Songea Padre Eric Mapunda ameshukuru kwa msaada huo, huku imamu wa msikiti wa Mansur Ahmadia Mkongotema Sheikh Osman Saidi mbali ya kushukuru, lakini ameomba wadau kuendelea kuwasaidia.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kutuunganisha na kwa kutufanya tukutane leo hapa. Kwa namna ya pekee nitoe shukrani pia kwa uongozi wa wakala wa misitu kwa mchango wao mkubwa ambao wametupa leo kwa ajili ya ujenzi wa ukumbi huu. Asanteni sana.
Yule asiyeweza kushukuru kidogo, hata kama angepewa kibaba au kingi kiasi gani, hataweza kushukuru. Sisi tunasema kwamba tunashukuru sana kwa hili na tunashukuru sana. Msiseme kwamba tulishasaidiani kile basi, hata pale tutapokuja kuomba tena au kubisha tena hodi, msije mkatufungia mlango, bali muendelee kusaidia. Hakika nashukuru juu ya hili, nashukuru sana.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya wilaya ya Madaba wilayani Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.
Mtazamaji, usisahau kuchangia swali la kipima joto ambalo linahoji ahadi ya rais mpya Zanzibar kuunda serikali yenye maridhiano ya katiba. Je, inatia matumaini ya kujenga umoja wa taifa? Mwisho wa taarifa ya habari. Shukrani sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Kwa niaba ya wenzangu, mimi ni Juliet Robert. Uwe na siku njema.